Masala yetu tumalize katika ofisi ya kadhi. Nimeona ile hatukuweza kuzungumza kuhusiana na Supreme Court judgment, but I think the Supreme Court was extremely wrong. Wanaweza ku na nina imani ingelikuwa kwenye view zake, lakini Supreme Court was extremely wrong. They can be able to judge on a technicality ya kuwa pengine ile kesi haikusikizwa, mtu hakupatiwa nafasi, ama kulikuwa kuna ushahidi fulani, lakini huwezi kusema ya kwa especially in a country like Kenya where the Bill of Rights give everyone an opportunity for freedom of worship and inheritance is part of worship as well. So that is the second issue, that issue zetu tukaeni tu katika hali ya kuwa tuko na kadhi, let us empower the office of the kadhi. And the third one, I'd like to leave it and take it for myself. The way he gave me advice and he went to the grave, I'll take that advice as well and keep it to myself. It was personal issue. Mambo matatu ambayo kwamba namkumbuka nayo.
Ni mambo gani unaweza kumkumbuka nao almarhum?
Ndio alikuwa nimesema sasa hivi, la kwanza alikuwa ni mtu mvumilivu, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana hali ya kwa hakujieka ya kwa yeye ni mtu ana cheo kikubwa wala nini. Na nakumbuka hata wakati mmoja tulikuwa tuko kwenye hafla, akanivuta kando akaniambia kwa ikiwa sitoweza kumaliza hii hafla basi na peana usia ya kuendeleeni nayo, hata kama maanake hali yangu ya afya si nzuri. Na ya pili ni kauli yake ya kuwa kuna umuhimu I think kwa kila ambaye kwamba haswa hapa Kenya sote ni Waislamu, mambo ambayo kwamba ni civil matters, let us limit it katika Kadhi's courts. Na la tatu ni wasia alinipa mimi mwenyewe kibinafsi, na kama vile alivyoenda mbele ya haki, kwa kuwa amenipatia wasia ule mimi mwenyewe kwenye masikio yangu, ni wasia nitakaa nao mimi mwenyewe.
Pole sana.
Iko sawa. Gavana shamaliza.
Shamaliza.
Vipi salama?
Tena kidogo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.